Kwa majina naitwa Hassan Jabir Hamdu umaarufu Dijong, no skills no talent. Tumekusanyika leo tarehe 24 mwezi wa 8 katika viwanja hivi hapa vya Kiboje kutoka vijana wa Dijong na vijana timu ya Dole. Lengo kuu la mchezo wetu wa leo ni kuweza kuhamasisha vijana wenzetu wote wa hapa Zanzibar kuhakikisha basi ifikapo tarehe 29 tunahakikisha tunakwenda kupiga kura kwa amani na kuweza kutunza amani ya nchi yetu. Tuna tunu kubwa ambayo ya wazee wetu ambao washatangulia mbele ya haki na wengine wa hai wametuwekea mazingira salama na walihakikisha nchi hii inakuwa salama chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Vijana tumeshawishika, vijana tumevutiwa na vijana tuna deni kwa yale maendeleo ambayo waliotuletea viongozi wetu. Itoshe kusema ifikapo tarehe 29 Oktoba 25, vijana sote tuliokuwa tumejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, shime ni kujitokeza kwenda kupiga kura, ni haki yako, na kuweza kutunza amani ya nchi yetu ni wajibu wetu.
Mambo vipi Zanzibar, mambo vipi Tanzania? Mimi ni Sasha, ni mwenyekiti wa Honest Foundation Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa wanawake kwenye platform ya vijana wa Dijong. Leo tarehe 24 mwezi huu wa 8 2025 tuko hapa maeneo ya Kiboje, ikiwa lengo kuu ni kuwahamasisha vijana juu ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Na tumeamua kuchagua mpira wa miguu sio tu kwa ajili ya burudani, bali ni kuwaunganisha vijana kutoka sehemu tofauti tofauti kuja kuhamasika kwa pamoja na kusambaza ujumbe wetu ambao unasema kupiga kura ni haki yako, kutunza amani ni wajibu wako. Nitoe wito tu kwa vijana wenzangu waliopo Zanzibar pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2025, kutunza amani na tusishiriki katika, yani tusitumiwe katika kuvunja amani. Kuna makundi tofauti tofauti yatajitokeza, atataka kuvunja amani, tusitumiwe.
Naitwa Juma Makame Ali. Ukweli natokea jimbo la Kwahani, lakini nimehamasika na ili sehemu na nimehamasika kwa sababu ya jambo lenyewe lilokuwepo muhimu, ukizingatia ni jambo la linahusiana na mambo ya uchaguzi, lakini pia na amani vile vile. Tumekuja hapa hasa kwa kuhamasisha amani. Hii mechi makusudi yake hasa ni kwa kweli kutengeneza amani, lakini na vile vile kutokana na hali halisi tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Sasa hivi tupo katika kipindi cha uchaguzi, ni ukweli hichi ndio kilichohamasisha kunileta hapa sasa hizi.
Mimi kwa jina naitwa Hassan Banda. Tumekuja hapa huku Kiboje huko kuja kuhamasisha vijana kujitokeza kwenda kupiga kura. Kura ni haki yako, kulinda amani ni wajibu wako. Na watakia vijana wote wa Zanzibar pamoja na wazee wajitokeze kwenda kujiandikisha nini kupiga kura. Unatakiwa ukimaliza kupiga kura uende ukapumzike nyumbani, usisikilize cha mtu yoyote. Serikali imetangaza, vyombo vya usalama vimetangaza, ukimaliza kupiga kura nenda kapumzike nyumbani, usifate magenge yoyote. Sisi tunahitaji kura za salama, tumalize uchaguzi salama. Kuna maisha baada ya uchaguzi.
Naitwa Sadam Salum Saidi kutoka Dole. Lengo letu la mechi hii ni kuhamasisha vijana kupiga kura mnamo tarehe 29 Oktoba. Mama Samia anarudi tena.
Naitwa Ifta Khatibu Muhammad, ni kijana wa Dijong. Nimekuja hapa kuwakilisha na kusapoti tume ya uchaguzi katika tarehe 29 kwenda kupiga kura kwa amani, na nawashauri pia vijana wenzangu ifikapo Oktoba twendezeni tu tukapige kura, alafu turudi manyumbani, tutunze amani, tuendelee na kazi zetu.
Bana wananiita Mr. IQ. Lengo la kuja hapa hii leo na kukusanyika vijana wa sehemu mbalimbali, ambapo leo tumekusanya vijana wa Dijong Alkasus Mamba na vijana wa Dole. Lengo kuu ni kuja kumsapoti mama, manake Oktoba tunatiki. Hii ni kwa ajili ya kutunza amani na pia kumsapoti mama yetu Mama Samia na Dr. Hussein Mwinyi. Ebana, kauli mbiu tunasema kupiga kura ni haki yako, ila kutunza amani ni wajibu wako.